Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa kutokea katika nchi ya Misri ambapo klabu ya soka ya Simba imeweza kuweka kambi ni kuhusiana na mchezaji Luis Jose Miquissone kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ikumbukwe Miquissone ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi msimu wa mwaka 2020-21 na msimu ule wa mwaka 2020, ambapo kwa upande mwingine Miquissone aliweza kuwa katika ubora wa hali ya juu sana, ikampelekea kusajiliwa na kikosi cha Al Ahly. Lakini Miquissone amepita katika vilabu vikubwa vingi barani Afrika, tukiongelea Mamelodi Sundowns, lakini hakung'aa. Akapita UD Songo hakung'aa, kisha akapita Simba, nyota yake ikaweza kung'aa kweli kweli. Miquissone akawa miongoni mwa wachezaji ambao walitikisa sana bara la Afrika katika mashindano ya klabu bingwa msimu wa mwaka 2021 2022. Nyota yake mara baada ya kung'aa akaweza kusajiliwa na klabu kubwa Afrika, klabu kubwa duniani, hapa tukienda kuiongelea Al Ahly. Mara baada ya kutua Al Ahly, alisajiliwa kwa sababu ya kocha wake wa zamani ambaye alikuwa katika klabu yake ya zamani ya Mamelodi, na hapa tukienda kumwongelea Pitso Mosimane. Na Miquissone wakati anatua Al Ahly alitegemea kupata namba ya kudumu katika kikosi hiko, lakini kwa upande mwingine Miquissone hakupata muda wa kucheza. Miquissone hakuaminiwa kama alivyokuwa akiaminiwa katika klabu ya soka ya Simba, na mara baada ya hapo Miquissone akapata injury, na mara baada ya kupata injury kocha wake ambaye alimleta hapa tukienda kuongelea Pitso Mosimane akaweza kufukuzwa katika kikosi cha Al Ahly kwa makubaliano ya pande mbili. Na kwa upande mwingine mara baada ya kocha huyo kuondoka, ifahamike klabu ya soka ya Al Ahly ikaweza kuangalia ni wapi ambapo wameteleza katika msimu uliomalizika, yani kwa sababu waliweza kukosa ubingwa wa kombe hili la klabu bingwa barani Afrika. Na mara baada ya hapo wakaweza kutoa orodha ya wachezaji ambao hawapo kwenye mipango ya kikosi cha Al Ahly. Hapa tukienda kumwongelea Miquissone ni miongoni mwa wachezaji ambao hawapo katika mipango ya Al Ahly kuelekea katika msimu mpya, msimu wa mwaka 2022 2023. Kwa hiyo bodi ya kamati ya Al Ahly wakaweza kukaa na kuona kwamba Miquissone kwa sababu bado ana mkataba wa miaka mitatu na Al Ahly, aidha wamtoe kwa mkopo ama wamuuze katika klabu ambazo zitahitaji huduma yake. Basi ofa hiyo ikaweza kupitishwa mezani, na mara baada ya hapo klabu ya soka ya Al Hilal ya nchini Sudani, klabu ya soka ya Kaizer Chiefs na Simba Sports Club ndizo klabu ambazo ziliweza kuonyesha interest ama nia ya kuitaka saini ya mchezaji huyu. Lakini Simba wakati wanaitaka saini ya mchezaji Luis Jose Miquissone walikuwa bado hawajampata Okra. Kwa hiyo walikuwa wanabeti kwa Okra, wanabeti na kwa Miquissone, hatimaye wakampata Okra ambaye Simba wanaamini atakuwa ni moto wa kuotea mbali kuliko hata Miquissone. Sasa ikabaki option kwa Miquissone. Kwa upande wa Miquissone, klabu ambazo zilikuwa zikimuinda ni Al Hilal pamoja na klabu ya soka ya Kaizer Chiefs. Lakini kwa upande wa Miquissone mwenyewe ameendelea kusisitiza na kusema kwamba anatamani sana kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu anaamini Simba ni klabu kubwa, klabu ambayo itakwenda kumpa mafanikio makubwa tena, kwa sababu alifanya kazi kwa upendo akishirikiana na benchi la ufundi, wachezaji wenzake, na ikamfanya kuonekana bora zaidi Afrika. Kwa hiyo Miquissone anatamani kurejea Simba akaungane na wakina Mwamba Lusaka, akaungane na wakina Boko, wakina Manula, wachezaji ambao walikuwa ni sehemu ya nyumbani kwake. Hakika Miquissone bado anatamani kurejea Simba kwa sababu anaamini Simba inaimbwa sana Afrika kuliko Kaizer Chiefs, inaimbwa sana kuliko Al Hilal. Kwa hiyo kwa upande mwingine Miquissone bado ameomba viongozi wa Simba wamrejeshe kwa sababu wanaamini Simba itakwenda kumpa mafanikio makubwa zaidi barani Afrika. Ikumbuke Simba kupitia kwa bwana Ahmed Ally aliweza kuthibitisha na kusema kwamba Simba imesajili wachezaji watatu ambao wachezaji hao wataanza kutambulishwa katika wiki hii. Kwa hiyo haijajulikana ni mchezaji gani, huenda miongoni mwa wachezaji watatu Miquissone naye akawa miongoni mwa wachezaji hao, kwa sababu taarifa za ndani kabisa ni Simba imekamilisha usajili wa beki Mohamed Ouattara na mshambuliaji Sesa Manzoki, lakini kuna kiungo wa nchini Nigeria Anaofahamika kuja Nelson Okwa pamoja na Miquissone, mmoja wapo huenda akawa katika jopo la wachezaji wale wawili na kufanya kuwa wachezaji watatu ambao Simba watakwenda kuwatambulisha. Sasa nenda eneo la comment ka comment, kati ya Nelson Okwa na Miquissone, je, Simba wamweke nani katika orodha ile wachezaji watatu ukimtoa Manzoki pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina Mohamed Ouattara ambaye tayari wameshakamilisha usajili. Kwa hiyo kuna Miquissone na Okwa hapo, mmoja wapo anatamani kurejea, na ndio hivyo Miquissone amesema bado ana mapenzi na Simba. Sasa nenda la comment ka comment, je, nani Simba wampe nafasi ya mbele? Kwa sababu Okwa ni kiungo mshambuliaji ambaye atakwenda kusaidiana na Chama, lakini Miquissone ni winga mshambuliaji. Tunajua katika namba za pembeni huku kuna Sako, kuna mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah, kuna mchezaji Peter Banda, kuna mchezaji anaofahamika kwa jina la Chama, sometimes anaweza kucheza pembeni, na kuna mchezaji wengi wengi ambao wanaweza kuzungumza namba hizo za pembeni. Sasa nenda eneo la comment, wamlete Okwa ama Miquissone. Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.